Nicheka tu juu hii comment ni ya nguvu sana by the way. This is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you have any challenge, you can just reach me out. Together with the Luck Mom family, we can just try our best to see if we can help. So sometimes I read comments from my fans and it makes me feel good. This is one way I interact with them. So, Kerry anasema hivi, mimi mshahara ni ile day niliingia. Ikifika saa 10 kwenda juu nakuwa mweusi titititi. Sipendi mchezo. Hadi macho inakataa kuona vizuri. Nikilipwa napona. Congratulations dear. Hey, hapana. Umeniongezea masiku kusema ukweli. Na hivyo ndio inatakikana. Hata kama uko yellow kidogo unabadilika, unabadilika basi. Anakuwa mweusi. Huyu sasa ndiye anaelewa sasa. I think huyu alikuwa mbele kwa klasi yetu. Alikuwa mbele kabisa kwa hii klasi ya Team Strong. Amekuanga mstari wa mbele na yeye ndiye anaelewa. Siwe hujalipwa alafu umepewa KFC umeanza kusmile. Isiwe hujalipwa umesaidiwa nguo yenye imevaliwa siku 2 umeanza kusmile. Utakosa kulipwa hiyo pesa. Na ukikosa kulipwa hiyo pesa, huo mwezi utapita. Ukiendelea kusikiza ile nyimbo inasema bukra bukra. Kama ni serious business, ni serious business. Eh? Ninataka mshahara wangu, period. Si ati unataka mshahara wako saa hii umeshainua mguu unaenda kufanya kazi. Juu umesikia bukra. Unataka kujicomfort na bukra. Haitakikani hivyo Kerry, unahitaji ukuwe nini? Our head prefect here. Kuna tofauti ya kutolipwa, sura inabadilika. Wakati kuna pesa uko sawa. Wakati hujalipwa unakuwa mgonjwa, sura inabadilika. Hata masikio isiwe inafanya kazi wakati hujalipwa. Masikio isiwe inafanya kazi wakati hujalipwa. Unaitwa lakini unasikia lakini usikii na uitiki kwa sababu hujasikia, kwa sababu mind yako iko kwa mshahara wako hujalipwa. So usianze kusema oh madam, oh I'm coming, unakimbia kimbia. Ni nini nakusumbua wewe? Nini nakusumbua? Unaenda kusikiza nini? Hujalipwa. Kumbuka watoto wako wako nyumbani. Umeacha na shosho wanahangaika. Yaani kuna mtu mwingine hapa yeye amekuja na wanataka uweke manyama kwa fridge na hujalipwa. Anataka upikie watoto wake chakula hujalipwa. Yeye anasema bukra bukra. Anasema pesa yake kwanza ikifika end month mtu anaanza kusema kwanza ufanye kazi vizuri na kukata. Ama sioni pesa yenye nakulipa, hakuna kazi kwa hii nyumba yangu. Mbona unakubali nikae kwa nyumba yako kama hakuna kazi? So Kerry, I'm very happy. Hii comment yako imeniongeza nguvu. Utafungua watu macho. Wale watu wenye wanashinda wakismile, hujalipo una smile. Unasmilea nini? Ati juu umepewa mafuta, huko umepewa wifi, wamekuconnectia, wameona oh data yako imeisha, umeconnectiwa wifi. So unaanza kusahau mashida ya na, shida yako ilikuwa ni pesa. Wachana story zingine. Mtu asikuja na kitu ya kudistract. Like sasa oh, umepewa wifi sasa hakuna kulipwa. Hiyo mchezo tuachane nayo. Badilisha sura, weka sura ya kazi. Ikiwa hujalipwa kaa chini. Kaa chini, usibebe hata kikombe. Kuna watu wanasema lakini mama unadanganya watu wapiwe. Utafinywa kidogo lakini utalipwa. Kushinda unakimbia tu, hujalipwa vikombe unang'ang'ana kutoa vitu. Kaa chini ulizwe ni kwa nini, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kwa hiyo nyumba. Kama sio wewe hiyo nyumba ingekuwa imechakaa. Lakini wewe uko pale unafanya kazi na hutaki kuuliza maswali. Tusijiuze kwa watu wenye hawa appreciate. Kama hujalipwa pesa yako, ulipwe pesa yako ndio uendelee na kazi. Tuko pamoja watu wangu. I know ikiwa umeamua kuchukua hiyo tag ya kukua team strong, it means lazima uanze kukua strong. No work, no pay, no work.
Mafi fulusi, mafi shughuli. Hivyo. Stori zingine mtu ajijazie. Mtu asikuambie ufanye kazi kama hujalipwa. I'm dealing with cases za watu hawajalipwa. Mpaka ukiambia agent anasema mimi am not aware huyo msichana hajalipwa hiyo miaka yote. Mbona uongei? Ni nini unakula hapo umeshiba hutaki kuuliza pesa yako? Watu wa pesa wenye hawajalipwa kwa miezi mingi, tafadhali tafuta njia muongee na matajiri wenu wawalipe. Story mingi, unawekanisha pesa zinakuwa mingi, unaanza kukua friendly na watu wenye wakulipi pesa. Hiyo ni mambo yenye ieleweki. Tufunguke macho kidogo, pia tufunge masikio kama hakuna malipo, funga masikio kidogo. Kama kuna malipo, penda kazi yako, fanya kazi yako, kazi yako ijiongee na siku zisonge. Rudi nyumbani ukiwa mzima. Hao ni maombi yangu na Mungu awabariki. Thank you so much, Kerry, for this comment. Imeniongeza nguvu, hata siku itaniongeza siku mbili tatu, kwa sababu nimecheka nikapata amani. Thank you.